Ndio nikawapa utaratibu, nikawapa ule ushuhuda wa ndugu yetu Nyehunge pale, Saidi Mohamed. Wale jamaa baba yao alipofariki pale Nyehunge alikuwa na mashine moja ya kusaga mahindi. Alikuwa na trekta moja ya kulima majaruba. Alipokufa mzee Mohamed, wale watoto walikaa wakasema hatuuzi, tunaviendeleza. Wakaendeleza, wakaendeleza, baadaye wakanunua mabasi ya kawaida yale makosta. Yakawa yanatoka Nyehunge kuja huku, yanatoka wapi yana. Baadaye sasa hivi Tanzania nzima Nyehunge anajulikana.
Amina.
Sio kwa ajili ya mabasi tu, kwa ajili ya meli, kwa ajili ya nini, ana makampuni ana vitu. Lakini wana utaratibu sawasawa na Wahindi, sawasawa na Wazungu, huwa hawagawani mali za baba aliyotafuta.
Amina.
William Diamond huyo hapo, Williamson aliyevumbua nani alimasi, alishakufa, lakini kampuni ipo, wanaendelea na utajiri wao. Kwa nini? Kuna watu wanatoa sadaka zao kujenga majumba ya ibada, wanatoa sadaka kusapoti mamishonari. Hizo sadaka zinakufanya wewe uongee hata kama umeondoka. Sadaka inanena uhai. Ndio wanasema kwamba Habili alitoa sadaka yake, pamoja na kwamba amekufa, lakini sadaka inaongea na itaongea daima.
Amina.
Sadaka ya mtu wa Mungu anayoitoa inamfanya yeye aishi.
Amen.
Hakuna mtu wa kukutetea wakati haupo, lakini sadaka zako zitaongea. Nasema huyo mwacheni. Wayahudi wanalindwa leo na mataifa yote ya dunia. Angalia Wapalestina walivyokufa, zaidi ya watu 70,000 wameshauawa na Wayahudi mpaka sasa, lakini hakuna mtu anayenyoshea mkono Israeli, kwa sababu baba yao walitoa sadaka nzito mpaka Mungu akaapa akasema, katika kubariki nitakubariki na katika kuzidisha nitakuzidisha.
Amina.
Hata kama Ibrahimu amekufa, bado sadaka yake inaongea. Toa sadaka ili sadaka ikunenee mema mbele za Bwana. Tunaitisha habari za kwenda redioni kila Jumapili, tunaleta shilingi 5,000, 10,000, 50,000. Tunakuita uje hapa, hutaki kuleta hiyo sadaka. Unaona tunakunyonya, si ndio? Kuna mtu mmoja akanipigia simu, baba, uliniombea nimepona. Wa wapi yule? Yule jamaa wa Kibala Bunda. Muujiza katendewa muujiza. Sio mmoja, kuna mwingine wa Nyehunge amepiga juzi. Nimemsaidia kupitia redio. Ile sadaka inayonifanya kwenda hewani, hiyo sadaka inakusapoti wewe. Yule anapata, lakini wewe unapata zaidi. Waafrika tunapenda kupewa, hatupendi kutoa, na hivyo tunakuwa chini katika maisha yetu. Jamani, yule mtu nilienda kumsikiliza huyo Ezekiel, watu wa lile kanisa wamefundishwa kutoa. Kuna watu wanatoka Tanzania, tulikuja na magari matano, mabasi. Watu wametoka Kigoma, watu wametoka Mwanza, hapa Mwanza wako wengi tu. Watu wametoka sijui wapi. Wanasema huwa tunajichanga, wamechukua pesa za kutosha kwenda kutoa sadaka. Halafu nakula sadaka, sio unatoa sadaka, tunatoa sadaka ya kiwango. Kwa hiyo mfano sadaka ya kwanza ambayo inatolewa pale inaitwa ni sadaka ya namba 5. Namba 5 ni shilingi 5,000 ya Kenya. Na 5,000 ya Kenya ni sawasawa na 100,000 ya Tanzania. Mimi nilienda kuchange hela, nikawapa laki, wakanipa 5,000. Laki. Laki napewa 5,000. Wali, pilau ile. Pilau nienda kula kwenye hoteli moja pale Mombasa. Pilau na nyama na chai kikombe kimoja. Kuna kijana alikuwa amenisindikiza akaomba nywe tu chai. Tulilipa shilingi 540.
Ni sawasawa na shilingi 11,000 nafikiri nyingine. Wewe unalipa 500 ya kule. Kule ni hela nyingi. Sasa wenyewe sasa kiwango cha kwanza cha kutoa sadaka ambazo unapeleka pale madhabahuni wana namba 5 ambayo ni 5,000 ya kule ambayo ni ngapi? Alafu kuna namba 7 ambayo ni sijui ni 100,000 na ngapi, sijui na 20. Alafu kuna 10 na 12. Hizo ni elfu za Kenya 12. Sasa 100,000 hao watu wananiambia huwa wanajichanga. Kwa hiyo anajichanga, anatoka huko anatafuta ile namba ya sadaka ile, anasema mimi napeleka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai ili Mungu alitendee. Kwa hiyo mtu anatumia kuumiza kichwa. Sasa wewe unatoa kasadaka ambapo hata akakuumizi kichwa. Yaani wewe unachukua huku tu unahamishia huku. Uliobakiza kwenye vitumbua. Yaani ulipopita pale ulikuwa na shilingi 5,000, nipeni vitumbua vitatu. Ukapewa vitumbua vitatu na chai, ukala ukala ukala, 600 mia ngapi, 1,000, imebaki 4,000. Unachukua 1,000 ndio unasema ninaenda kumtolea Mungu ili ibada yangu ikamilike. Wewe jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inamnenea Habili pamoja na kwamba amekufa, lakini anaongea. Wachungaji ambao hawawezi kutoa sadaka watakuwa maskini na washirika wao wanakuwa maskini. Yaani wanakuwa maskini double. Mchungaji maskini, washirika, kwa sababu anayebariki washirika ni mchungaji na anayebariki mchungaji ni washirika, sio? Mimi kwako wewe, mimi ni Mungu. Yaani mimi kwako, mimi ndio Mungu wako na wewe ndio Mungu wangu. Sasa unaona inavyokuwa? Yaani maana yake ni kwamba mimi napokuhudumia wewe, unakuja ninakuombea. Dogo vipi? Shavu limeshakaa vizuri? Imesambaa. Sasa alinipigia simu huyu binti, ananiambia baba, niliombewa, yaani shavu lilikuwa limevimba hivi, limetuna huko. Wangapi walimuona? Akasema baba, mimi jino shavu limevimba, alafu hata linyauki, nafanyaje? Mke wangu alikuwepo ananisikiliza. Nini anasema huyo? Shavu limevimba, sijui jino lilikuwa linauma. Sasa huyo binti ananiambiaje? Anataka huo uvimbe usambae. Unaona wachungaji tunapewa mizigo ya ajabu. Yaani mshirika anakuambia hivi, ninauma jino, halafu hilo jino sasa limesababisha uvimbe, anataka mchungaji utamke neno uvimbe usambae. Yaani inafika mahali watu wanamwamini mchungaji katika kiwango cha ajabu sana. Yaani unajua inashangaza. Lakini ndivyo inavyopaswa. Ukisoma kile kitabu cha historia ya kanisa cha TAG kinaeleza kwamba yani kuna matatizo ambayo yalikuwa haya, yani huwezi kuyafikiria kwamba yataombewa, lakini wakati kanisa limewaka katika ulimwengu wa roho, hata hayo yalikuwa yanatatuliwa kwenye maombi. Kwa mfano, mtu amevunjika mguu, mtu alikuwa anaombewa tu hivi, mguu unapona. Sio kufungwa bandage, kuombewa tu na kupakwa mafuta ya upako. Sisemi mimi, inasema kitabu cha TAG kile pale, historia ya kanisa. Sasa huyu binti akaniambia, baba mchungaji, mimi uvimbe huu nataka usambae. Sasa nikasema hapa sasa, nikamwambia njoo. Alipokuja pale ofisini kuna maji pale hapo madhabahuni, nikamwambia nikampulizia huko. Alifanya hivi. Alafu nikampaka vitu fulani vya kiupako. Nikamwambia nenda itasambaa. Sasa zile hapo limeshasambaa, lilisambaa lini? Mungu wetu ni mwema, anaweza yote. Tatizo ni kwamba huwa tunampangia kwamba hili ni la hospitali na hili la huyu hapa, wewe Ulikuwa una niliyokuwa naambia yule binti ni huyu hapa. Pepesa mkono wako juu, Yesu akuone. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Uliniambia ulikuwa na tatizo gani? Kichomi kilikuwa wapi? Upande huu.
Kilikuwa kinauma huku. Kilikuwa kinauma huku, kinakuja hadi humu, hadi kwenye sikio, maumivu nayasikia.
Ulikuja kanisani wakakuombea?
Waliniombea, ila niliendelea kuumwa. Baadaye nikasema sitoboi. Nikasema siwezi kutoboa au mkesha, bora niende tu nyumbani.
Ulikuwa kwenye mkesha? Walikuombea kina nani? Kina Bahati. Nafikiri Bahati ndiye alikuwepo siku ile wanamuombea.
Ndiyo, alikuwepo.
Ulienda hospitali?
Nikafika nyumbani, mume wangu akaniambia nipeleke hospitalini, tukaenda. Tukapewa dawa, tukarudi. Tuliporudi nikaendelea tu kuumwa hivyo wakati nimekunywa dawa. Nikaamua nikupigie simu. Ndio kanipa maelekezo, nilivyofanya hivyo vitu nikapona kabisa.
Pigie Yesu Kristo makofi. Sasa unajua nilimwelekeza nini? Nilimuuliza hivi, una maji hapo ndani? Akasema yeye ninayo. Chukua. Akachukua, nikamwambia kunywa. Bado bado ni kama kina. Nikamwambia yaweke kwenye kiganja. Akayaweka, nikayatamkia. Nikatamka very simple. Nikatamka, alafu nikamwambia haya, paka kama unapaka mafuta kwenye hiyo eneo. Akapaka, akapaka, vipi? Bwana sikiani, nimepona. Pigie Roho Mtakatifu makofi. Sasa ngoja nikwambie kitu. Kama hauwezi kuwa na maarifa, hii huduma ya maombezi unaikimbia. Unaikimbia kwa sababu watu watakuandamisha mpaka utakuwa maubishi. Na hauna namna rahisi. Na ndio maana kuna watu wanaambia niombee, tatizo gani? Sasa soma Zaburi. Yaani alishachoka. Anakwambia soma Zaburi 5. Na unaisoma Zaburi haikusaidii. Kwa sababu hana ufunuo wowote kwamba huyu mtu amsaidieje. Sasa na kama ulishafundishwa kwamba maji ni dhambi, sitaki hapo umechemka. Ulishaambiwa kwamba maji ni dhambi. Sasa kama maji ni dhambi, mbona unapikia ugali? Maji ni dhambi, mbona unakunywa? Ni maji tena maji yaliyotamkiwa.